Musa Mbise anauondosha mpira, Chilo Mkama mbele kule, Beno Ngassa, Beno katika nafasi, Beno pengine anafuata nyayo za Mrisho. Beno Ngassa anaandika msumali wa moto akiwapelekea Young Africans. Dakika za mapema kabisa ulipelekwa mpira ukadhibitiwa kwanza wa kwanza, Bakari Mwamnyeto clearance yake haikufua dafu. Beno Ngassa peleka msumari wa moto. Tazama hiyo clearance ilikuwa inaondosha mpira lakini ikashindikana. Who is this guy? Beno Ngassa anaandika bao super kabisa, bao zuri la mapema kabisa. Jina la Ngassa ni kubwa kabisa katika kandanda ya Tanzania. Gift Fred amepeleka ndani kule, Stefan Aziz Ki amekataliwa, yupo chini ya ulinzi wa Chilo Mkama, lakini ndio madhambi amefanyika. Yuko pale Ali Simba, yuko Tariki Simba, wote ni Simba Simba kwa maana ya majina. Ukae kwa namna ya kuhakikisha awaathiriki. Stefan, who is this guy? Stefan Aziz Ki, yeye tayari kaweka bao la 19 katika kampeni ya msimu huu. Hello Faisal Salum Abdallah Feitoto, salamu zikufikie Nyankumbu. Stefan Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou, ameshafanya balaa lake katika uwanja wako wa nyumbani. Bonge moja la bao, mpira wa kutengwa alipeleka kavusha katika ukuta, mpira ukajaa ndani ya net, ndani ya Azam Complex. Stefan Kiazizi, mwamba kabisa, mwamba wa misimu yote, ameandika bao lake la 19 katika kampeni ya msimu huu. Gift Fred utenga mpira mrefu mbele kule katika eneo hatari, Kennedy Musonda kaka mali katika nafasi, Stefan! 20 is not easy. 20 sio rahisi. Namba 20 sio simple namna hiyo. A-list player, A class, mchezaji wa daraja la juu kabisa Stefan Aziz Ki mapema kabisa anaandika misumali miwili, misumali miwili kwake yeye, misumali miwili kwa Young Africans. Stefan Kiaziz, what a class! Ni daraja la namna gani hili? Kwa mara ya pili anaandika tena msumali ndani ya Azam Complex, anatuma salamu kwa Faisal Salum Abdallah Feitoto, yeye ameshafikisha bao lake la 20. Kivumbi ndani ya Azam Complex, Yanga 2 Tanzania Prisons 1. Mashabiki hao wengine hawajavaa jezi, hawajulikani wako upande gani. Pacome Zouzoua akapitisha mali katika nafasi ile, Stefan anakataliwa. Hey, hatari! Ni bao la tatu wanaandika Young Africans. Wamepona Burkina Faso, wamekamatwa Zambia. Kenneth Musonda ameandika bao la tatu kwa Yanga, bao super sana ambalo Stefan Aziz Ki alianza nalo. Alikuwa akitengeneza mazingira lakini ikashindikana kwake yeye. Rebound, mpira wa pili ule ambao alifanya makosa nyota wa Prisons, wakajikuta wanamwachia zawadi Kennedy Musonda na akiandika bao lake la tano katika kampeni ya msimu huu. Haya, Clement Mzize, Mzize Clement katika nafasi, Stefan! Hat-trick!
Kama huna D mbili huwezi kuelewa. Ni top, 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 top classy. Stephane Aziz Ki anaandika msumali wake wa tatu, msumali wa nne kwa Young Africans. Kazi kubwa imefanywa na Clement Mzize, amekutana nao akaujaza na guu lake la kushoto, mpira umejaa ndani ya kamba. Prison ni wake na anatamba nao. What a goal, what a mission, mission accomplished.